Mheshimiwa,
Habari yako?
safi. Habari yako mzee?
Salama. Habari zaidi?
Safi. Habari za Rorya au wapi?
Salama. Rori.
Majukumu yanaendaje?
Salama.
Vipi, bado unaendelea na ule ubabe wako wa kutishia watu kuminya pumbu au unasikilizia uchunguzi wa PCCB?
Unaongea nini?
Vipi, bado unaendelea na ule ubabe wako wa kutishia kwamba nitakuminya pumbu, nitakupoteza, bado unao?
Hayo mambo kamuulize mama yako.
Nikamuulize mama yangu. Sawa sawa, ila Sabaya sasa hivi yuko Kisongo ananyea ndoo.
Kafuatane naye huko.
Yaani wenyewe wajinga nyewe mtakuja, yaani huyu mama atawanyosha. Mlikuwa mnajivunia mna Magufuli anawalinda. Yaani kinachofuata mtanyoshwa, mtanyoshwa.
Akakunyoosha na wewe.
Yaani kwanza, yaani tunakusubiri kwenye listi inayokuja kusomwa, najua hautakuwemo, tunakusubiri.
Huwezi kunisubiri, acha ujinga wako wewe.
Yaani tunakuja, yaani tutakunyonya mavi, tutakunyonya mavi, unasikia? Yaani wajinga je, mliona Magufuli ni Mungu, mkawa mnafanyia watu matukio ya ajabu, rekodi zako tunazo.
Alafu unasema
Yaani ni hivi, tutakunyonya pumbu, we subiri tu.
kanyonye ya mama yako.
Si ulikuwa unatishia watu, ulikuwa unatishia watu, unatishia watu eti nitakuminya mapumbu. Sasa zamu ni yako nawe kufanywa hivyo. Subiri, muda unafika.
Sikiliza nikwambie bwana, wewe acha ubwege wako wewe, sikiliza. Kama kuna jambo ambalo sikiliza, kama kuna jambo unalolijua, sheria zipo, kazifuate.
Hapa nakurekodi vizuri tu afu naisambaza. Yaani ni hivi, muda umefika. Mlikuwa mnaona kwamba Magufuli ni Mungu, mkatishia watu mkawafanyia, umeua, umeshiriki kuua kakake Wenje, umeorganize wale wauaji. Subiri, muda unafika wa kwako, utanyoshwa tu.
Magufuli alikuwa rais, kwa hiyo ni Mungu kweli.
Si mlikuwa mnamwona Mungu wenu anawalinda? Subiri muda ufike.
Ni Mungu kweli.